Wewe shemeji, nini wewe? Hebu shemeji nini? Nini sasa unafanya bwana? Wewe kwani mimi shemeji, kwani unafanya kitu kama hicho bwana? Hebu achia bwana. Achia! Wewe kwani vipi bwana?
Sasa nani? Nani wewe mke wa dada? Nani wewe shemeji? Ni kweli umetoka kwenye kikao. Lakini nilikuwa naomba mkae kwanza vizuri.
Kashaanza tena. Hataki. Yaani mke wangu.
Yaani vizuri tuokoe muda jamani.
Mbona masharti mengi bwana we? Mke wangu mimi. Ala.
Nakusikiliza shemeji.
Na unisikilize kweli. Nimesemaje? Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Ni bora lawama kuliko kuumia huku najiona tu. Ni bora lawama.
Hapana, hauko sahihi. Kumbuka huyu ni ndugu yangu, ni kaka yangu. Na ametoka kule nyumbani, amekuja amesema anakuja kukaa kwa mdogo wake mpaka atakapopata kazi. Leo hii familia yangu isikie mimi huyu nimemfukuza. Hapana, hii sio sahihi.
Dogo. Dogo. Mvunga. Si ameamua? Si ameamua?
Hapana kaka.
Mwacha nifukuze.
Hapana, hii sio sahihi kabisa.
Hii sio sahihi. Si ndio? Sasa sahihi ni ipi? Sahihi ni ipi? Hebu niambie sahihi ni ipi?
Nakwambiaje? Hii sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi tunapangiana jinsi ya kuishi. Yaani wewe unanipangia mimi namna ya kuishi. Wewe si ndio uliniambia kwamba umemchoka huyu wewe? Nimfukuze. Au sio wewe? Wewe si ndio uliniambia nimfukuze umemchoka? Unakataa sasa hivi eh? So oi.
Dogo. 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 Kumbe wewe snitch eh?
Asu.
Yaani kumbe wewe unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa eh?
Hapana kaka, lakini na wewe umezidisha. Nimejitahidi kukutetea sana.
Haya, vipi? Kazi umepata?
Bado natafuta.
Kiwandani ulienda?
Haya kuhusu.
Mnanifatafata kila napoenda, mnanifatafata. Niache jamani.
Sasa saidie nauli basi.
Sasa wewe ndugu yangu, maneno magumu yote yale, kumbe hata mia huna.
Yaani. Asante.
Wewe taratibu utagonga ntombi nebe. Tulia. Mbona unatembea na mabegi?
Ni begi langu wewe, linakuhusu nini?
Kwa hiyo kama ni begi lako ndo unatembea tembea na mabegi.
Sema shida yako, mimi nawahi kutafuta kazi huko.
Basi acha ukali basi tuongee mambo mazuri.
Ongea basi, mimi nakusikiliza, nawahi kazi kutafuta kazi huko mimi.
Kwanza umeniuliza mimi nani? Mimi Kinasa.
Unasemaje?
Nimetaka tu tufahamiane.
Ili iweje?
Sina kuona na kabegi, labda wewe ni mgeni hapa nikusaidie.
Mimi sio mgeni, mimi kontawa. Hapa mjini sisi ndio waanzilishi.
Kwa hiyo kumbe wewe ndo kontawa? Napendaka nyimbo zako.
Ndio mimi.
Kumbe ndo wewe. Leo nimekutana na mamtu ya kwenye TV.
Vipi sasa unaona chochote kitu?
Mimi naenda hapo bana kwa Kazabu. Kameniagiza.
Zabu ndo nani?
Kazaburoni bana, kameniagiza.
Wewe una ndugu na Zabloni?
Rafiki yangu sana yule toka downtown kitambo nilipokuja hapa mjini. Kabla sijakapata kaherena. Yeye ndo alinipokea.
Unaenda kufanya nini sasa? Kwa sababu Zabu hayupo, kabaki dada yangu tu kule.
Babe. Kumbe ndo wewe kale kaka aise duniani wawili wawili. Umefanana kweli na kale ka dada. Kumbe ndo wewe.
Mimi wewe.
Jamani, jamani, Mungu anajua kuumba. Kakutoa vile vile. Yaani wewe ndo ungetolewa hizi ndevu. Ukawa huna ndevu uko na kipara. Dada yako kabisa.
Watu wa damu mbona mnadharau? Wewe unanifananisha mimi na mwanamke?
Alafu usiniite mimi wa daa bana, nishakuzuia. Mimi natoka Mwanza. Rock City Town City.
Zabloni kakutuma nini? Kwa sababu mimi kule ni kwa dada yangu, afu nimemwacha dada akapumzika.
Unaona?
10,000? Nigei basi.
Ameniagiza nikapelekee kashemeji kakamnunulia madude ya bahari.
Madude, hem nyosha maelezo. Madude ya baharini ndio manini?
Wewe hujui pweza wewe. Anatakiwa apate pweza yule.
Yaani ikakutuma wewe kanunue mambo ya pweza, si ndio?
Sio mimi, nikampe mke wake yule kashemeji akamnunulie.
Wewe sikiliza, acha mambo ya kipumbavu. Unajiamini nini wewe?
Najiamini kwa sababu mjumbe hapo.
Hebu ngoja, tulia kwanza. Hebu acha mambo.
Tulia, tulia, tulia bebe.
Acha mambo ya kijinga. Wewe unampelekeaje dada yangu hela akanunue pweza wewe?
Bebe, Ule ni baba.
Wewe unajua madhara ya pweza wewe?
Uko tara kula. Acha mtu akapate mambo. Pweza inamsaidia mambo fulani.
Acha mambo ya kijinga. Hebu leta hiyo hela.
Hela, mimi hela si.
Hebu leta hiyo hela chapo wewe.
Mimi kasababu ni rafiki kangu bana nawe, alafu unajua Usinivimbishie, unajua mimi mwenyewe nitakuja nikavimba.
Leta hela hiyo basi. Wewe utanifanya nini wewe? Wewe utanifanya nini kwani? Hebu leta hiyo hela.
Usituchukulie poa watu tumepigwa nduru.
Mimi mwenyewe nina nduru.
Hapa.
Wewe una ilizi, wewe utakuwa na ilizi wewe.
Au niiminye? Sema niiminye.
Anza kuminyaminya vitu vya ajabu hapa, usiminye. Sasa nataka nikufundishe maisha, wewe una ilizi.
Eti nione.
Ngoja nikuoneshe wenye ilizi wewe. Wewe unaishi wewe. Nakuonesha vitu na iwe siri yako mbwa wewe. Nacheki sana. Siogope.
Kwa hiyo ile kitu unaipiga kama mswaki.
Alafu sikia, iwe siri yako.
Sawa.
Iwe nini?
Siri yako.
Haya ni maisha ya watu, au sio? Sasa hauwezi kwenda nyumbani saa hizi, rudi ulipotoka. Ongoza njia turudi.
Ah, ngoja.
Acha mambo poa.
Hey, mapeishi.
Takuumiza. Tembea hivi. Chapo basi.
Ngoja basi, mtu lazima ujiandae. Acha ni
Alafu wewe mbona uko peko afu viatu umeshika mkononi, ikoje hii?
Ah, hii kiatu mimi nimepewa zawadi.
Umepewa zawadi?
Na kademu kangu ka Helena kameniambia hii nitavaa siku ya tarehe 10 ya wapendana. Kwa hiyo nasubiri sikukuu.
Acha mambo ya kipumbavu wewe. Yaani unaacha kuvaa viatu kisa sijui kwa pembeni. Mvaa viatu.
Haya.
Watu wa damu mbona mna vitu vya ajabu ajabu nyie?
Nishakuzuia, mimi ni Msukuma.
Ah, twende tembea huko, hamna kwenda nyumbani. Faster twende nyumbani.
Jamani.
Tembea huko bwana wewe. Wewe unajua madhara ya pweza wewe? Chapu huko. Pweza pweza, wewe unajua madhara ya pweza, unampelekea dada yangu hela akanunue pweza. Kila siku nagombana na yule mjinga mwenzio kwa sababu ya pweza.
Oya.
Kitamu chakula eh? Shemeji. Hebu nipe siri ya begi yako ile. Kuna nini? Maana na nguo haubadilishi. Subiri ya kwanza shemeji, subiri ya kwanza. Wewe viache hapa hapa eh. Kesho asubuhi mdogo wako atavichukua, ataenda kuvipeleka, ataenda kuviosha. Kwa hiyo ondoa shida juu ya hilo.
Kwani yeye yuko ndani anafanya nini muda huu?
Yeye amepumzika, ananisubiria mimi tu twende tukalale.
Hiyo ni nidhamu mbovu sana. Nidhamu mbovu mno. Ni kwa nini ananionyeshia tabia ambazo mimi sipaswi kuziona kwake?
Tabia gani tena?
Yaani eti amejiandaa ili mkapumzike, maana yake ni nini? Sina maana baada ya kula mnaenda kufanya mambo yenu ya kipumbavu huko ndani. Hii sio sawa kabisa hii.
Shemeji, mbona kama unavuka mipaka? Shemeji, kwani unavuka mipaka?
Hiyo mipaka navuka mimi au nyinyi ndio mnavuka mipaka?
Shemeji, unajua wewe hauwezi kunipangia mimi jinsi ya kukutana na mke wangu. Tambua kwamba yule ni wa halali tena wa ndoa. Na nyinyi mashemeji mlikata hadi na suti nyinyi, mkacheza na vigelegele juu. Sasa kwa nini unanipangia maisha ya kuishi na dada yako?
Kwa hiyo kama nilivaa suti ndio mliniita hapa sasa mje mninyanyase sasa.
Hatuna maana hiyo.
Kwamba mmeniita hapa ili mnionyeshe upuzi wenu, mnionyeshe mambo mnayoyafanya, mnionyeshe mnavyobinuka binuka. Mimi nawaona kabisa na mnajua kabisa nalala hapa sebleni.
Haimaanishi hivyo na haina maana hiyo bwana shemeji yangu eh? Wala haipo hivyo.
Basi sasa muite akae hapa na mazungumzo naye ya muhimu, alafu wewe nenda kapumzike.
Mimi nikapumzike. Mke wangu, baby Juli, njoo mke wangu, njoo. Unaitwa. Maana kashaanza pangiana masharti ya kukaa na mke wangu. Kakako alikuwa anakuita.
Mimi.
Mnashirikiana kunikandamiza, mnaninyanyapaa makusudi kabisa. Mimi najua labda kwa sababu tu wenyewe mna sehemu ya kuishi, mimi sina. Yote hayo mimi navumilia, lakini naumia. Sawa, haina shida. Mimi nitatoka tu hapa kwa sababu nikiendelea kukaa hapa naona kama nasumbua yani.
Lakini kaka, mbona hakuna aliyekuwazia hayo wala aliyoongea hayo?
Wewe mke wangu mwache. Mwache aongee kila anachokitaka. Wewe mwache tu. Ongea baba, ongea.
Au sio?
Eh.
Poa.
Yaani mbavu huyu. Huyu ataondoka huyu. Mimi nakwambia ataondoka kakako. Yeye hivi chumbani kwa shemeji yake anaingia. Ah.
Dada, kuna vitu unanifurahisha sana wewe. Yaani leo umebalance shobo mpaka mimi mwenyewe nimeshoboka. Yaani umeweza kuibalance shobo. Mume wako umempa nafasi yake, sisi ndugu umetupa nafasi kama hivi, tunatembea tunafanyeje? Sio mwanzo. Mlikuwa mkibinuana, sijui mkicheza, mkitekenyana huko, mimi naumia sisemi. Na nyie mlikuwa hata hamnizingatii.
Lakini kaka, mume ana nafasi kubwa kuliko ndugu.
Acha ujinga wewe. Hivi mna matatizo gani? Nyie wanawake kawaloga nani nyie?
Kivipi sasa?
Yaani eti mume wako ana thamani kuliko sisi ndugu. Huna akili mjinga wewe.
Tatizo lako kaka, hujataka kupata ufafanuzi. Ungetulia upate ufafanuzi.
Hapo hakuna ufafanuzi wa aina yoyote. Nachokifahamu mimi ni kwamba wewe hapo ulipo uko tayari mama yako afe, baba yako afe, ndugu zako wote wafe. Mimi siwezi kufa, umeona? Bado nipo. Yaani uko tayari ndugu zako wote wafe, lakini sio yule mume wako. Mungu, tusamehe sisi.
Baba, mama, kaka, hao ni ndugu zangu. Mume wangu ni familia yangu. Ukikua utaelewa.
Leo hii imefika wakati wewe unanitusi. Tena unanitusi tusi kubwa. Yaani wewe ni wa kunishauri mimi mambo ya ndoa. Kwa sababu tu wewe umeingia kwenye ndoa kabla ya mimi. Kwa hiyo unashindwa kujali hata jinsia zetu ni tofauti, yangu ni kubwa kuliko yako. Unashindwa kujali umri wetu, kwamba umri wangu mimi ni mkubwa kuliko wako. Yaani huthamini hayo yote.
Kwenye ukweli, tuongee ukweli kaka.
Niliambiwaga na watu. Watu waliniambia mdogo wako yule anadharau, mimi nikabisha, nikapuza, nikapigana, nikawa upande wako. Leo naamini, naiona dharau yako. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini lengo lenu nyinyi niondoke pale kwenu, wewe na mume wako. Mimi nitaondoka kwa sababu nyie sio wa kwanza kumiliki nyumba hapa mjini. Mimi mwenyewe nilikotoka huko nina mjengo tena wa maana. Yaani msinichukulie poa, na mjengo wa maana. Sijui unanielewa? Kwanza nyie wenyewe mnakaa chumba kamoja pale, joto kibao, mna banana.
Yaani kwa mtu ambaye hajakuzoea na asiyekuelewa atashangaa sana. Cheki sasa hapa. Mada tulianza nayo ni nyingine na hii ya sasa hivi ni nyingine.
Mada ni ile ile, kwamba wewe na mume wako hamtaki niishi kwenu. Kwisha.
Mada ni wewe kubadilika. Heshimu mazingira yangu, heshimu hisia zangu, heshimu pia ninayekaa naye. Samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Yateme. Yateme. Si umeamua kuyatema? Yateme. Si mume wako akakutuma? Kamwambie sasa, bwana, nimeyatema kwake. Mwambie mume wako matusi aliyokutuma nimeyasikia na nimeyaelewa. Asante. Si kutoka nitatoka. Haina shida. Asanteni. Tatoka.
Mume wangu, ni usiku saa hizi, twende tukalale.
Wewe nenda ukalale tu, wala usijali.
Ni kaka yangu ndio. Hata mimi nakiri kunikwaza, nakiri kumchoka, lakini mtu wenyewe haelewi, asikii. Kila utakachomwambia utasikia nyewe mnyanyaseni tu.
Unajua, bora hata wewe mwenyewe umeongea, maana ningeongea mimi ungeanza kulalama kwamba simpendi, namchukia, simjali na vitu vingi sana ungeongea.
Ila kaka hakuwa hivi. Sasa sijui ni stress za kazi, sijui ni marafiki aliokuwa nao ndio wanambadilisha.
Unajua tatizo sio stress wala tatizo sio marafiki. Kaka yako hataki kunipa heshima mimi kama mume wako. Hataki kuamini kwamba mimi ndo mmiliki halali wa hilo shamba, kwamba nalivuna muda wowote ule ninaotaka mimi, saa yoyote ile. Lakini yeye ananipangia mimi jinsi ya kuishi. Kiukweli sio sawa.
Nijaribu kukaa kuongea naye na kumueleza umuhimu wako kwangu, lakini hakutaka kunisikiliza.
Ila anachokitafuta atakipata.
Unajua mimi huwa siingilii ugomvi wa ndugu. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyoamua sawa tu.
Sawa mume wangu, limeisha hilo. Niachie mimi.
Sawa, wewe nenda kapumzike tu. Mimi siondoki hapa, namsubiria. Nimekwambia nenda kapumzike. Choka. Shemeji huyo. Zakayo.
Dada yangu, acha upumbavu wewe.
Sasa kwani wewe inakuumia wewe Zakayo wewe.
Pumbavu nini?
Wewe jaribu. Pumbavu nini wewe? Wewe pumbavu kwenu. Pumbavu wewe. Wewe unamwaga hiyo. Wewe unaijua ilivyo hiyo. Dada yako mwenyewe anaijua hii alkasusi mujarabu ni nini? Ukiona ni lakini pumbavu. Anaijua hii.
Shemeji,
Na.
kiukweli nimekuwa nikikukosea mara nyingi sana siku zote nikiishi hapa. Lakini kwa kutambua hilo na utashi wangu.
Pweza.
Pweza na mke wangu.
Mnazungumzia mambo ya pweza hapa? Kwani shemeji tumetoka kuzungumza nini? Mbona unakuwa mkuda namna hiyo? Tumetoka kuzungumza mambo hapa sasa hivi tu. Wewe mkuda sana. Tumetoka kuongea nini sasa hivi shemeji? Naye ni mkuda.
Kaka, wewe Zakayo.
Huyu kaka yako huyu ana matatizo sana. Ila mimi nikwambia ukweli. Ipo siku yake. Mwisho wake unakaribia.
Sijui akasirika nini?
Hata kasirika nini zaidi ya kuzungumza pweza? Zakayo. Wewe siku yako imebakia. Wewe ngoja. Lete kimiminika kilete. Kimiminika hicho mama. Vipi, unatumia? Unatumia?
Unatumia nini?
Si.
Ina kazi gani?
Hii bwana inasaidia afya. Unajua tena vitu vya asili bwana.
Mimi siwezi kuwa mavitu ya kijinga kijinga kama haya, naenda kuyamwaga.
Wewe. Hebu subiria bwana. Unawezaje kwenda kumwaga kitu nilichokinunua? Kitu ninachokipenda. Unawezaje kwenda kukimwaga wewe?
Shemeji, mimi niongee mara ngapi hapa ndani? Nimeongea mara ngapi? Niseme mara ngapi shemeji? Au umechoka kuniona hapa ndani? Kama umenichoka sema mimi niondoke. Inakuwaje unamlia dadangu mavitu ya ajabu ajabu namna hii?
Mimi simlii dada yako. Nakula kwa sababu ya afya yangu. Shemeji.
Shemeji. Kama vitu ya.
Wewe Zakayo. Zakayo.
Baba shemeji.
Zakayo, unajua iko ni kimiminika Zakayo. Dada yako anakipesa, dada yako kanenepa vile kinani kimemtoka basi kwa sababu ya kimiminika hicho. Zakayo, kimiminika hicho. Dada yake sasa nitampa kimiminika gani tena kaondoka nacho? Kimiminika Zakayo hicho.
Kweli kaka, we ni ndugu yangu, lakini mimi nimekuchoka.
Sasa kama dada yako amekuchoka, mimi nitaongea nini?
Oya. Kaa kimya. Mimi siongei na wewe. Wadogo. Kwa hiyo umedhamiria yani kutoka moyoni. Yaani umeamua kunihukumu, si ndio? Yaani umedhamiria kunifukuza hapa.
Sikufukuzi wala hatukufukuzi kaka. Tunaomba tu tuachie nafasi.
Basi sawa, haina shida. Mimi nitaondoka hapa, nitawapisha. Si mmeamua kunifukuza? Haina shida. Mimi nitajua naenda wapi. Nitatoka tu. Nimeamua. Lakini niwaombe basi kitu kama hamtojali. Naombeni walau siku mbili kama sio tatu basi na mimi nijiandae kidogo.
Mke wangu mbili au tatu hizo sio nyingi eh? Mwache tutamuona mchawi ni nani.
Sawa kaka, lakini samahani kwa yote.
Kweli poa.
Hapana, usinishukuru mimi baby. Mshukuru Mungu kwa kuendelea kunipa pumzi yenye uhai. Yeah.
Lakini pia uendelee kuniombea nipate zaidi ili badala ya kukupa laki kesho nikupe milioni, au unasemaje mama? Halafu achilia mbali ile 100,000 niliyokutumia. Nitakutumia 100,000 nyingine ili uweze kununua mahitaji yako ulioniambia, na baadaye nitakutumia nauli uje kufuata simu niliyokuahidi kukununulia. Yeah, alafu baadaye tutatoka out. Au unasemaje mama? Yes, exactly. Yes, exactly. Yes. Sasa mama, samahani kidogo. Kuna mdau hapa kidogo naomba nimsikilize, alafu baadaye nitakurudia.
Yaani ningeshangaa sana kama utasema hunikumbuki. Ningeshangaa mno. Na ningesemaje? Vijana wakitoka vijijini wakaenda mjini wanasahau mpaka kumbukumbu.
Samahani, sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Mdogo wangu nasema hivi, ungesema hunikumbuki, ningeshangaa sana. Vipi unakaa mitaa hii? Sema umewaka? Wakishua. Wakishua.
Bro, samahani, bado sijakuelewa. Unamaanisha mimi na wewe tunafahamiana ama?
Mdogo wangu, mbona kumbukumbu yako ni fupi? Umenisahau? Mimi na wewe tumesoma wote Minaki pale bwana. Mimi nilikuwa chafo, wewe ulikuwa njuka pale, tena nikakukarimu kama mdogo wangu akufikia shule pale.
Hapana, mimi sijasoma Minaki. Olevo nimesoma Itaga Seminari na advance nimesoma Tabora Boys kule Tabora. Sasa hapana.
Mdogo wangu vuta kumbukumbu bwana. Kweli mimi umeunifahamu?
Hapana.
Basi sawa, akijaribika kitu sema.
Itakuwa
Unajua nini? Mimi mwenyewe kama wewe tu Olevo nilipiga pale Itaga Seminari. Kwa so yeah, so we are family together.
sio Minaki tena, ni Itaga.
Bro, si unajua zote ni boarding tu kile.
Okay, basi nakushukuru brother. Naomba niendelee na mambo yangu.
Sasa sikia. Hauna buku hapa?
Buku hapana.
Jelo je?
Pia sina.
Sasa mdogo wangu, kumbe ulikuwa ni mbwembwe tu unaongea na simu, oh demu mahela, unataja mahela, kumbe mbwembwe tu na suti yako hii kama msabato.
Bro, kwani si nimejibu majibu ya swali lako ama kuna kingine?
Madogo ya siku hizi mnadharau sana. Yaani mnaongea ongea hamna hela wala nini, kazi mbwembwe tu.
Mimi nina hela bro. Sema nini? Unijui sikujui ko.
Hivyo ukimwona mwenye hela utamjua mimi nina pesa. Nige laki basi naomba.
Shia zako nini? Nikugei laki.
Naomba laki.
Mjini hapa utaolewa.
Mbona mjini wanawana tu kina nini na nini? Sema huyu dogo angenipa laki. Angenipa laki. Kwanza ningepanga jirani na dada yangu. Yaani ningepanga jirani, alafu ningenunua sabufa na flash. Ningepiga mitarabu ya majembe majembe majembe. Yaani sema tu dogo ndo hajanipa laki. Bro, hata 50,000. Shisha ya maisha haya.
Hizi za kwenda kuweka hina hizi. Zikae vizuri. Weka hina hapa. Kuniangalia. Alafu na huko unapiga pala sasa lile. Unaponyoa mwenyewe.
Alafu napiga wese.
Naona mnawekeana wekeana miguu tu.
Wese. Kumekucha.
Wewe mtoto una adabu mbovu sana wewe.
We mwenye adabu nzuri, ungekuwa na mkeo ndo tujue adabu nzuri ikoje.
Unanikera.
Na bado.
Shenzi wewe. Shemeji, njoo faragha kidogo.
Kumekucha ta.
Njoo.
Eh?
Njoo. Kwanza shemeji, hili ni langu mimi na wewe, maana nimeona nikiongea mbele ya dada kwangu mimi ni aibu.
Naam.
Nimefanikiwa kupata chumba. Na nimeshalipia robo tatu ya kodi ya miezi 6.
Acha bwana.
Lakini kuna kipesa kidogo sana kimepelea.
Kwa kwanza hongera sana shemeji.
Asante.
Hongera sana.
Kwa bahati nzuri shemeji, Mungu anatenda wewe.
Acha bwana.
Kuna dogo ambaye nilisoma naye, nimekutana naye leo. Akaniambia bro, nakupa 400,000 kesh.
Wacha we.
Ha! Kiungwana. Nikasema dogo akinipa hiyo 400,000, nyinyi niwape 200,000 kama fadhila.
Yeye itakuwa umefanya la maana kweli kweli yani shemeji bwana.
Kingine nikawaza tena kwa sauti. Kwa kuwa tayari kuna uhakika wa 400,000 na mimi huku kikodi kimepungua kidogo. Na hapa ni nyumbani, sijaiba, sijakaba, sijawafanyia kosa ambalo linafanya nini na nini.
Ni kweli. Kweli. Wewe tena. Zakayo bwana.
Umeona? Nikasema nije basi nikuombeni hela. Hicho kiasi kidogo kilichopelea, kama unaweza nisaidie nikamalizie kodi, afu hiyo hela nyingine kesho ikija kubwa na kulipeni.
Na ni kama shilingi ngapi hivi? Maana tunataka tujue, maana si unajua mimi siko vizuri kivile.
Naam. Ni pesa kidogo tu. Kwa mfano ni shilingi 180,000. Na ikipatikana hiyo namaliza mambo yangu yote, nabaki mimi kuhamia tu kwenye chumba changu.
Unaama yani.
Naam.
Sasa wacha nikaongee na dada yako, kwa sababu yule ni kijumbe, wana michezo vyao vile. Alafu kesho utairudisha.
Basi, asante sana shemeji. Asante mno. Umecheza?
Nimecheza. Kwa hiyo nikipata hata leo unaweza ukahama.
Ndio lengo langu. Napokuwa nakaa hapa najua na wabana.
Acha bwana.
Kuna muda mnahitaji faragha. Kuna muda mnahitaji muwe wawili tu kufanya mambo yenu.
Acha.
Na kuhakikishia ikipatikana hiyo hela sasa hivi naondoka. Fanya juu chini niipate hiyo hela sasa hivi. Mimi naondoka hapa nawacha mwe huru. Alafu kuna wakati unataka kufanya mambo yako, mimi nakubana.
Ni kweli unanibana. Bora uondoke tu. Ngoja nikakuchukulie.
Chanya basi.
Haina shida shemeji.
Nakutegemea.
Zakayo.
Niumia mbwa nyinyi. Hey.
Shemeji. Naona unaondoka. Vipi kuhusu ile swala la jana tulilozungumza?
Mume wangu anaondoka huyu. Hela za watu. Please, please.
Oya, mbona mimi sielewi? Pesa gani mnazungumzia?
Si ile nilikupa jana ukasema leo utailipa wewe.
Kuna sababu ambazo zimefanya ile pesa ionekane ni deni dogo sana na siwezi kulipa kiukweli. Sababu ya kwanza, ile pesa sio yako, ni ya mdogo wangu. Kwa ni kama ni yangu. Sababu ya pili, dogo ambaye nilitarajia nitakutana naye anipatie pesa, hajanipa pesa na tukasahau, hakuchukua namba yangu wala mimi sikuchukua namba yake. Kwa hiyo sijui atanitumiaje hiyo hela na mimi kiukweli sijui nawalipaje.
Hebu Zakayo kuwa serious ujue. Sio unaongea maneno kirahisi rahisi tu. Unajua Zakayo unamkosea dada yako Zakayo.
Dada, mimi nakukosea?
Nataka pesa za watu, wataniua mimi wale.
Mnanishangaza. Mbona siwaelewi? Mara mnaniambia nibaki niishi hapa hapa, mara mnaniambia niondoke. Msimamo wenu ni nini?
Hakuna aliyesema ukae hapa, ninachozungumza ni pesa ya dada yako. Wewe vipi?
Kwa hiyo unamaanisha sasa niende kule nilipolipa pango jana, nimwambie mwenye nyumba, bwana nirudishie fedha yangu nikawape ndugu zangu, nije niwape hiyo pesa ili niendelee kukaa hapa na nyie, si ndio? Mnanichanganya, msimamo wenu ni nini? Mara mnaniambia nikae hapa hapa, mara niondoke, sielewi.
Mke huyu anazingua, hebu njoo tuongee kwanza. Wako sio mambo mstaki. Sogea. Piga ni pige kichwa. Piga vichwa.
Baada ya kikao mmeamua nini?
Maamuzi ya kikao chetu nasemaje? Tumekuruhusu wewe uondoke. Yaani uondoke kabisa. Ukiamua kuzileta hizo hela sawa, ukiamua kutokuzileta pia sawa. Vile vile. Ondoka.
Ni hivi. Uende salama. Mungu akusaidie upate kazi, uweze kuendesha maisha yako, lakini kuwa makini.
Yaani unanitukana, si ndio? Kwamba mimi siwezi kujisimamia kwa sababu naishi kwenu hapa, si ndio? Umeamua kunitukana? Haina shida, mimi naondoka hapa. Sema nini? Cha kunisaidia nipe namba ya shangazi.
Namba nilionayo mimi haipatikani. Wewe kwake unapajua, unaweza ukaenda.
Aende.
Au sio? Basi sawa, kwa heri.
Kwa heri shemeji, kwa heri. Tumekuchoka bwana. Nimekuchoka, nenda. Unanipisha bwana mimi. Kama mimi nimemchoka kakako. Usirudi hapa. Wewe Zakayo, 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 Zakayo. Zakayo umekuwa nani wewe? Mke wangu sasa. Nihitaji nafasi sasa.
Unajifanya mjanja mwenyewe. Unafanya niamini kile tulichokuwa tukikisoma shule.
Upi huo?
Ya kwamba paka akitoka.
Unamaanisha kwamba panya anatawala.
Simaanishi hivyo. Ila sasa angekupa ule kiboko yako. Sasa hivi hata tusingekuwa tumekaa hivi.
Ila Zakayo kiboko kweli. Ila kiukweli kakaako alikuwa ananinyima uhuru sana. Yaani mpaka inafikia nasema kweli sisi ni wanandoa. Lakini sasa hivi nina amani yani moyoni.
Ila nimekumisi.
Sawa basi kajiandae maana leo nataka.
Ule ushibe lakini.
Ni kweli na inabidi tukae siku tatu hivi. Twende tukamtafute Zakayo wapi alipo. Tujue ni wapi alipopanga na hata akipata matatizo tujue tunaanzia wapi kwenda kumtafuta. Yaani hapa namaanisha sasa ni utu.
Lakini mimi mwenyewe niliwaza hicho kitu, nataka nikwambie. Sema nikawaza naweza nikakukwaza baba. Lakini sawa. Sasa ukaoge upate nguvu.
Lakini mchana saizi.
Sawa mchana. Lakini ukaoge upate nguvu.
Nipate nguvu. Sawa. Ila usisahau alqasus mujarab.
Odi. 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 Odi.
Oh, shangazi, shikamoo.
Mwenyezi Mungu wewe ndo waijua haki na kweli.
Mwenyezi Mungu wewe ndo umemnani shangazi kwa salama.
Wewe. Leo mimi nimekuwa binadamu.
Shangazi, tungeingia kwanza ndani.
Wewe nikakukaribisha humu ndani? Haiwezekani kwa kweli. Hebu njoo hapa uniambie shida yako.
Ongelea nje kama hatujuani shangazi. Shangazi, si ungenifungulia tu nikaingia ndani.
Nikufungulie wewe? Mnakumbuka mlivyonizalisha kwenye msiba wa kakaangu? Mkaongea maneno mara hili mara hili, mkaniita mimi mchawi, mkaongea hili mkaongea lile, mkanizalilisha mbele ya watu. Leo wewe ni wakuja hapa kwangu?
Shangazi. Lakini shangazi, hayo si yalishapita yanazungumzika tu.
Yalishapita. Hebu vaa kiatu changu. Kumbuka ile siku. Unaona rahisi.
Lakini shangazi, mimi nimetoka mkoani mbali huko kwa ajili yako, nimekuja kukutembelea shangazi yangu.
Mimi nyumba nzima hii nimepangisha. Nina chumba kimoja tu ambacho na chenyewe kimeshalipiwa na mtu. Sina pa kukulaza.
Sasa shangazi, basi tungeingia ndani hata tule.
Ha? Nikupa chakula? Hata maji ya kunywa siwezi nikakupa wewe. Hapa una kiu, siwezi nikakupa maji ya kunywa. Kwa sababu yakikupalia useme ameniwekea uchawi kwenye maji.
Sasa mimi nitaenda wapi na nimetoka kule nimeaga na kuja kwako shangazi?
Kuna dada yako kule ambaye na yeye yuko kama wewe. Anakaa hapa hapa mjini, simu apigi, kuja haji, lakini kuna siku atakuja kwa goti kama ulivyokuja wewe.
Kumbe dada anakaa mjini, mimi sijajua kabisa na sipajui hata anapokaa, mimi hapa mjini mgeni.
Utapajua kama uliweza kujua kwa mchawi anayeua watu, utashindwa kujua huko kwenye heri? Utapajua.
Basi naomba hata kanauli basi kama kapo nirudi tu nikotoka.
Hela ya mchawi. Hela. Mimi nitoe wapi hela mimi maskini? Alafu we naye nakushangaa sana. Ujua akili huna, unazidiwa na wadogo zako wewe. Mtu mzima, huna nyumba, huna makazi. Yaani wewe nakusikiaga umehifadhiwa kwa huyu, kesho kwa huyu, kwa yule. Unagata mtoto wa kusingiziwa, mtoto wa bahati mbaya wewe huna. Pesa huna, pa kukaa huna. Hivi wewe yaani mtu wa aina gani?
Ndio niko napambana kuyatafuta hayo mambo haya.
Ndio unapambana alafu unaomba hifadhi. Mjini hapa ujue kuna jela, kuna gesti, kuna vijana wanafanya kazi hapa. Watakusaidia. Utachagua jela ama gesti. Kama maisha yenyewe ndio haya.
Sio mkoani tunachagua mashamba tu.
Yaani kama sio wewe.
Amini tu ni mimi. Haya sawa. Sasa usipoamini wakati mimi ni mtoto wa kaka yako, utamwamini nani sasa?
Kipi nimefanya mpaka umeniacha doro, ukaamua kutengana? Yeah. Na mi binadamu sikatai, nina kasoro, muhimu kurekebishana. Mara unitafutie visa, kitu kidogo tu unasusa, unanitishia kuniacha, acha hiyo kitu mbaya. Yeah. Kukuposti najipendekeza, ukomenti na kulike picha, mapenzi gani ama tunaigiza, acha hiyo kitu mbaya. Yeah. Good night unanitakia saa 9 alasiri, na sio siku moja, hiyo ndiyo ya kwako desturi. Nikiuliza kwa nini hapo huanazua shari, tajuta nikiweka vocha umeblock namba haipatikani. Jua na
Nimekosea wapi? Nimemkosea nani? Kwa nini lakini? Mbona naishi vizuri tu na watu mimi? Mbona nasaidia sana watu wanaonizunguka? Sawa, shemeji nilimkosea. Tena nimemkosea sana sana, lakini sio anifukuze. Hapana sababu yeye kunifukuza. Nitaishi wapi mimi? Nitaishi kwa nani leo? Kazi sipati, kijijini sipataki, shangazi hanitaki. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Au nirudi kijijini? Hapana, tutabanana hapa hapa mjini. Au niendelee kutafuta kazi? Ndio. Au nirudi tu kwa shemeji kuomba msamaha. Kuwa mjinga kwa kutaka jambo lako liende sio mbaya. Wacha nirudi kwa shemeji tena kuomba msamaha kwa mara ya pili. Huenda nitasamehewa.
Raha. Naona kama nanenepa hivi. Asirudi tena. Usiyempenda kaja.
Kaka, ndio kwanza upendo wa ndoa yangu umeanza kurudi. Umekuja kufanya nini?
Jamani, mimi sijaja kwa ajili ya ugomvi. Mimi safari hii nimekuja kwa ajili ya kujenga.
Umemsikia kakako? Umemsikia? Umemsikia? Eti anasema amekuja kwa ajili ya kujenga. Mpumbavu. Nini?
Shemeji. Naomba nafasi kama hamtojali. Naomba nafasi nyingine nije nijiegeshe kwenye kijumba chenu kwa muda. Najua ni kidogo tuna banana, lakini tujibane hivyo hivyo. Nikae kwa muda kipindi mimi nafuatilia mambo yangu mazuri huko.
Wewe ulisema umepata pango, ukatuibia na hela zetu, ukaenda nazo huko, na uliondoka hapa kwa dharau. Kejeli, ukakidharau hadi kijumba chetu. Haya kitu gani?
Labda ngoja nimwambie kitu kimoja ambacho yeye hakijui. Kabla hujarudisha zile fedha, nataka nikushauri kitu. Unajua wewe sasa hivi umeshakuwa ni mtu mzima wewe. Unahitajika uwe na familia.
Na sio kila kukicha unazunguka kwa madada zako. Sasa kabla hujaweka hizi hela hapa, nakwambia usipotoa hizi hela kweli nakwambia. Yaani nitakupiga kelele za mwizi hapa.
Toa pesa zetu. Toa pesa.
Utoe.
Begi langu liko.
Unamuuliza nani umekuja na begi saa ngapi hapa?
Begi.
Liko wapi?
Begi.
Ulimpa nani?
Begi hauna?
Wewe pumbavu wewe. Huyu kakako mshenzi nini?
Begi.
Begi wewe wewe kaa wewe. Huyu kakako mimi anashika ziwa mimi. Unaona triki za kakako?
Kamwizi mwizi kale.
Na kajisi kweli. Kashinzi ka. Usirudi tena hapa Zakayo, mpumbavu wewe.
Dogo. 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 Dogo.
Karibu.
Ah. Dada, nilijua utapotea.
Karibu. Nipe nikusaidie mfuko.
Asante. Nini begi? Ah. Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nakuja. Yaani, nilijua mtu wangu nakuja. Yaani. Nilijua utapotea.
Karibu sana, karibu mjini. Haya, leta nikupokee.
Twende tu.
Haya, karibu ndani.
Asante. Yaani nyie. Mmenenepa. Yaani.
Nakwambia usipotoa hizi hela kweli nakwambia. Yaani nitakupiga kelele za mwizi hapa.
Niliambiwa nisome, nikapuuzia. Nikashauriwa sana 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 nitafute kazi ili niweze kujikimu kimaisha, nayo nikapuuza. Nikaambiwa niende kanisani, nikadharau. Maana yake sasa nimekosa elimu zote, nimekosa elimu ya shule, nimekosa elimu ya dini na nimekosa elimu dunia. Nitaishi na nani mimi? Nitaishi wapi? Nani atanielewa? Nani atanilea? Nani atanifadhili? Ee Mungu, wewe hapo unaniangalia na kushauri, jitahidi sana kuishi katika misingi bora yenye kumpendeza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu.